Angalieni Kongo kule, angalieni Kenya, angalieni wenzetu huko nchi za wenzetu, angalieni. Amani imebaki nchi ya kwetu Tanzania peke yetu. Kwa hiyo tupo hapa na Abu Jadal kituoni Mwanza, tunawaomba Waislamu msivunje amani ya nchi yenu, kwa sababu Mtume alitoa mfano mmoja mzuri sana. Alisema dunia hii, akaitolea mfano wa boti ambayo ina partition mbili, juu wanakaa wenye uwezo, chini wanakaa watu ambao hawana uwezo. Lakini boti hii inapita ziwa Victoria, maji yake matamu, si ndio hivyo? Lakini hawa maskini wa partition ya chini, chochote wanachotaka lazima waombe juu. Siku moja wakakaa kikao mabwana wakubwa, ah, jamani, vipi kila kitu tuwaombe wao tu, wao ndo mabwana wakubwa. Sasa tufanyeje? Maji nao tuyakunywa, tuwaombe wao. Sasa tutapata wapi? Kwani sisi na wao nani wako karibu na maji? Wanaongea chini hao, sisi ndo tupo karibu na maji kushinda wao. Kwa hiyo tulitoboa ili jahazi hapa kati, tukilishatoboa maji yatafanyaje? Yakishapita tutakunywa kwa raha. Nikuulizeni, wakilitoboa watapata? Kitachofuata nini? Wale watu wa juu wanasikia wajinga watakutoboa hao. Wakiwaachia watoboe wale, wakiwaachia watoboe, hawa maji hawatokunywa na wale wa juu hawatokunywa, mwisho wote watafanyaje? Na sisi licha ya malalamiko yetu tunaonewa, tunafanyaje? Lakini tusisubutu kulitoboa. Tukilitoboa hili, wenzetu wana pasipoti sita sita wanaondoka. Mimi na wewe hapa hatuna pakula wala pakula. Tunaelewana Waislamu? Mnanielewa ninachokisema? Na kuhusieni msivunje. Kuna watu wamekaa special kuvunja amani. Mimi na wewe hatuna pa kwenda, isipokuwa na tuwaambie wale wanaotuongoza, licha ya kuwa tunaisema amani, tunaitaka amani, na wao watende haki. Tumeelewana eh?